Shirika la hifadhi la wanyama pori nchini Kenya linamtafuta simba aliyemla mtu katika eneo la makazi kwenye viunga vya mji mkuu Nairobi. Wananchi wameonywa kusalia ndani wakati wa usiku, wakati shughuli ya kumsaka simba huyo ikiendelea hadi hapo atakapokamatwa. Wasiwasi umesambaa eneo la Rongai ambako mabaki ya mwili wa mtu aliyeliwa yalipatikana Jumatatu asubuhi. Simba alikuwa amemla mtu huyo sehemu ya mwili wake. Inaaminika alitoroka hifadhi ya wanyama ya Nairobi. Shirika linasema limesikitishwa na tukio hilo na limetuma askari wa wanyamapori na wataalam kumfuatilia simba huyo. Na sasa basi kuzungumzia zaidi suala hilo na ungana na Profesa Charles Musyoki ambaye ni mkurugenzi wa hifadhi za taifa nchini Kenya akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Profesa Charles. Hii si mara ya kwanza kwa simba kutoroka hifadhi na kuingia mitaani. Mara hii sasa mnaona mpaka amesababisha kifo. Nini tatizo?
Wakati huu mvua imekuwa ikinyesha nyingi sana katika mbuga ya hifadhi ya Nairobi, na simba hawa na wanyama wengine wakaweza kutoka kuelekea sehemu za upande wa kusini wa mbuga hiyo. Wakati mwingine simba wamekuwa wakitoka na tunawarudisha bila kudhuru wananchi, lakini wakati huu simba huyu alitoka na akamvamia mtu na akamuua. Ni kisa ambacho kinatusikitisha sana sisi kama wasimamizi wa mbuga hii ya hifadhi ya wanyama, na ni jambo ambalo hatukutarajia litafanyika wakati huu.
Mnajua wazi kwamba kama tunavyojua kwamba hilo eneo la Nairobi lina wanyama na hapo hapo kuna makazi ya watu. Mtafanyaje ili kuzuia swala hili lisitokee tena?
Kuna mambo mawili ambayo tunafanya. Kwanza, tunawahamasisha wananchi ambao wanaishi katika sehemu hiyo ambayo hiki kisa kilitokea, ili wakuwe katika hali ya tahadhari, wasitembee katika wakati wa usiku hadi tutakapo msaka na kumkamata huyu simba. La pili ni kwamba tuna mipango ya kuhakikisha kwamba ua ambalo linazunguka mbuga hiyo ya hifadhi linawekwa ili liweze kuzunguka mbuga yote kabisa, ili tuweze kudhibiti mwenendo wa simba na wanyama wengine ambao wanaishi katika mbuga hii ya wanyama.
Kwa nini basi Profesa hamkulifanya hilo kabla mpaka linatokea majanga? Kwa sababu najua kwa mfano mimi nikikutana na simba nadhani nitazimia hata kabla hajanila.
Tumezungusha ua katika mbuga hii ya wanyama wa pori, imebaki tu sehemu kidogo, na hiyo ndiyo sehemu ambayo tuna sasa fanya mpango ili tuweze kuifunika kabisa.
Profesa, kuna namna ya kuelimisha watu au jamii wakikutana na wanyama wakali kama hao, kuna namna ya kuweza kujiokoa?
Kuna jinsi ambayo tunazungumza na wananchi ambao wanaishi katika sehemu ambazo huwa zinatembelewa na wanyama wa pori mara kwa mara, hasa kuwaelekeza wakati ambapo wanafaa kutotembea na wakati ambapo wanafaa kutotembea sehemu ambazo tunajua wanyama huwa wanatembelea, especially nyakati za usiku. Kwa hivyo huwa tunawaelimisha, kuwaambia tabia za hawa wanyama, kuwaeleza wakati wa kiangazi, wakati tuna mvua kama sasa, vile hawa wanyama wanatembea. Kwa hivyo huwa tunawaelimisha na kuwaambia wawe makini sana wakati ambapo wanafanya shughuli zao, hasa wakati wa usiku.
Shukran sana. Ni Profesa Charles Musyoki huyo mkurugenzi wa hifadhi za taifa nchini Kenya. Afisa mwenye cheo kikubwa nchini China amedai kwamba watu wote waliokuwa wakizuiliwa katika vituo maalum vilioko magharibi mwa Xinjiang hivi sasa wameachiliwa kutokana na ushahidi mkubwa ulio huru, zikiwemo taarifa za BBC zimeelezea katika kipindi cha miaka michache iliyopita zaidi ya Waislamu wa jamii ya Uighur milioni 1 wamepelekwa katika vituo hivyo. Waandishi wa habari wachache wa nchi za magharibi wamepata fursa ya kuingia katika kambi hizo. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Wakati hasira za kimataifa bado zikiendelea juu ya madhila ya Waislamu katika kambi na vituo vya Xinjiang, China inasema hayo hayako tena.
Wanafunzi wote waliopatiwa mafunzo kupitia msaada wa serikali wamefuzu vizuri, wamepata kazi thabiti na wanaishi maisha yao yenye furaha.
Kwa muda Mrefu sana China imekuwa ikisisitiza kwamba vituo hivi ni shule za kukabiliana na itikadi kali. Kundi letu linaonyeshwa jinsi Waislamu wanavyofurahia maisha yao kutokana na kufunzwa kwa raia waaminifu wa kikomunisti. Lakini mbali na vituo hivi vya kujionyesha, walinzi, milolongo ya watu wanaosubiri kwenda kuangalia watu wao, kuta zenye senyenge, mnara wa kuchunguza watu inaonyesha wazi kwamba kujiandikisha ni kitu cha lazima. Hakuna taarifa na njia nyingi za kuingia Xinjiang. China inadai kwamba vituo hivi vimefungwa, lakini ni shida kuthibitisha jambo hili. Wakati hali kweli huenda imeanza kubadilika, lakini haielekei kama mfumo mkuu wa kudhibiti na kulazimisha jambo ukawa ndio umefutwa. Vyombo vya habari vya taifa vimekuwa vikionyesha viwanda vipya, vingine vikiwa karibu na vituo. Kwa hivyo waliohitimu huletwa hapa na kufanya kazi na hulipwa mishahara duni, na taarifa zinasema watu hawana chaguo jingine. Mbali na vituo vya kuwazuilia watu, magereza ya Xinjiang nayo yanazidi kujaa watu. Wakati idadi ya kukamatwa watu China imebaki katika kiwango cha wastani, katika jimbo la Xinjiang idadi ya wafungwa inazidi kuongezeka sana. Taarifa yetu inaonyesha gharama ya sera za China kwa binadamu. Ikiwa watu wengi wa Xinjiang waliokuwa hawajulikani walipo ndio wameachiliwa, basi wengi watauliza ushahidi uko wapi? Suluma Kasim, BBC.
Mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwa taarifa za michezo. Ligi ya klabu bingwa barani Ulaya inarindima tena usiku huu kukiwa kumeratibiwa mechi 8, na kwanza kabisa mabingwa Liverpool wanacheza na Red Bull Salzburg nchini Austria. Liverpool inahitaji